Ndani ya Obinna TV Studios. Tunatumai mnatupata loud and clear na tuko tayari kupiga na nyinyi gumzo kuanzia sasa hivi mpaka muda ambao tutakuwa tunakamilisha hiki kipindi cha onyesho la leo. Kumbuka kwamba hapa ndio nyumbani kwa kila mtu na mnakaribishwa na mnaruhusiwa kuongea na kucomment hapo chini. Sawa sawa. Mimi najua kama Dappaman na niko na mwenzangu ambaye ni
Mtumishi Asante Yesu, the only handsome man in western part of this country, ama ukitaka tu western part. Na vile mwenzangu Dappaman amesema, ni ukisikia ni Jumatatu unajua ni Obinna Show live ndani ya Obinna Studio, tunaifanya vile inafaa tukiwa na Pusi na Dappaman. Kwa hivyo mahali uko, mahali unatutizama, ukiwa kwa nyumba, ukiwa kwa gari, ukiwa kwa indeche, ukiwa kwa mahali popote tu unatutizama, uko na simu yako, TV, uko kifaa chochote ambacho unatizama ndani, tunakuambia una smile kidogo, alafu unapatia mwenzako hi, Alafu unamwambia twende kazi.
tano ya juu. Na mswadakta amekuwa mwenzangu mtumishi, jinsi mnavyofahamu ni mcheshi ambaye anabombea nje ya nchi na nchini Kenya, na pia tuko na mdozi hapa.
Hold it, hold it, hold it. Why you guys sounding like that?
Tuko chini ama?
Mna sound kama watu kwa radio.
Oh.
Oh.
Ama tumekuwa na uluya mingi.
Mko kwa radio. No, it is a sound. Ati hebu repeat yenye. Naam, huyo ni
Mwenzangu mtumishi.
sema tu wenye umetoka tu kusema.
Oh, naam swadakta amekuwa mwenzangu mtumishi.
Haujasema na hiyo tone.
Oh, naam swadakta amekuwa mwenzangu mtumishi.
Hebu sema kipindi cha kulala salama, kutuma salamu.
Oh, tunaelekea kwenye sekta
With the same tone, with the same tone tu.
yenye tumekuwa nayo, yenye nimekuwa nayo.
Wewe umenielewa?
Nimekuelewa.
Naam swadakta, nao tunaelekea kwenye kipindi cha kutuma salamu kwa wawili watatu ambao wanatutizama pale.
Si unasikia? It sounding like radio. Sawa Leonard Mambo Mbotela. Ati alafu pia unampea feedback ati alafu unampatia
Tano ya juu.
Kobole. High five.
tano.
High five.
Unajua mna sound kama watu wa gani? Unaona wale wanafanyanga zile roadshow za soko zile za kuuza nini? Za kuuza dawa, kuuza dawa ya mende.
Patamo.
Amen. Na kale
Dawa ya mende.
Ati alafu hii dawa ukipiga hivyo tu unapata mende zote zinakufa, nyumba inakuwa nzuri, hata mume wako nyumbani anafurahia.
ka Samson.
Alafu kama kuna mtu amesimama kando yako, mpatie tano ya juu.
Tano ya juu.
Kama hajakupea tano ya juu, mkono yake iko kwa mfuko yako.
Walai.
Just talk normally, normally.
Normal.
Normal tu.
Oh. We. Haya.
Anaitafuta. Anaitafuta.
Normal is okay.
Normal.
Iko sawa, iko sawa.
Normal is okay.
Aya.
To relax. Breathe in.
Huyu jamaa unajua amewachwa juzi.
Oh.
Mdosi, sasa hiyo ni gani tena?
Oh, sorry.
Allah.
I didn't know it's the unhealed wound.
No, sijawachwa. Najua ni wanasemanga yakimwagika yazoleki.
Oh, ile statement ilitolewa. Nini?
Bwana umeachwa na statement. Unajua sisi unajua venye si uachwa. Unajua venye mi uachwa. Unaenda kutafuta tu profile ya mtu uoni.
Blocked.
Giza.
Mimi unajua sasa mimi nilitumia
Una WhatsApp mtu unaona tick ni moja tu.
Unangojea zikuwe mbili.
Unakaa, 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 unakaa. Unasema, unaenda kutafuta pale online Naomi Kuria. Unapata tu, unasema, kwani unanunua data tena, una refresh,
Unaanza wewe unafuatiwa tu video.
uko tu hakuna.
Unatumiwa tu link, unaambiwa.
unatuma WhatsApp, hey, tick moja tu, 1 week, unapiga unaambiwa user busy. Unasema, hey, nako busy. Anapiga masimu mingi. Mi si hatuyachoki na statement.
Unajua sa, mimi niliambiwa tu, nilipost, nikaona wenzetu wanasema we are happy to see you together again, nini nini, nikasema ni sawa.
Block mode.
Muda wa saa 6 za usiku katundondo,
Oh, no, ilianzaje? Ulipost nini?
mimi nilipost mama mboga vizuri tu,
Mkiwa na yeye?
picha yetu.
Kwa nyumba niliona.
Kumbe wewe hujui kwa hii ndoa uko peke yako.
Kumbe niliwachwa kitambo, sijui siku yenye alikuja kunitembelea mdosi.
Mshena itaki uzembe.
Concentration.
Mara mdosi ushajiposition.
Mi nimengoja muhae. Ehe.
Siku yenye alikuja kunitembelea, karibu niwache nipige debe ya unga teke.
Wakati karibu wache upike debe. Teke.
Sasa hiyo siku akanitembelea, nikafeel vizuri, mtu wangu amekuja kunitembelea, tukaongea, tuka have good time. Akaenda akaniuliza sasa maneno yetu ya YouTube inaendeleaje? Nikamwambia I'm thinking of it, tutaresume tu. Sasa si ameenda. Sasa kuna siku tena akanipigia akilia usiku wa manane.
Salale.
Yeah?
Unajua mi nakuanga truthful man, sidanganyangi na niko mpaka na evidence.
Okay.
Akanipiga akapiga akilia, akaniambia oh, mara sijui nani amemchokosa, ati anataka kuenda kujitia kitanzi.
Kipigiwa ukilia. Akilia. Ah.
Nikamwambia wacha, usifanye hivyo. Akanitumia picha kama ako kwenye matandiko, amelia, macho ni nyekundu ti. Kamuuliza sasa hii ni gani tena, unaenda direction mbaya. Nikapigia rafiki yangu fulani rununu, kamwambia hii na hii na hii na happen, na huyu mtu anasema ni hivi. Akaniambia aenda kwenye kituo cha polisi uandikize. Pia mimi asubuhi ilipofika nikaenda, nikamwambia sasa hiyo story wachana nayo, ni sai handle. Akaniambia ni sawa, kama umesai handle wachana, wacha tu ikae venye iko. Sasa hiyo juzi nikapost picha yetu tukiwa pamoja. Akanitext akaniambia sasa Dappa, ningeomba collaboration yenye tulikuwa nayo ibakie tu hapo. Pia mimi nikakubali, nikasema ni sawa. Nikamwandikia ujumbe nikamwambia ni sawa, tumewaka pamoja vizuri na kutakia kila la heri mbeleni. Asubuhi kafika naona ametangaza wasiwasi. Tena mi natumiwa tu from Nairobi Gossip mbwe, oh nini nini. Kasema acha ikae venye.
Ilikuwa Nairobi Gossip.
Kasema acha ikae venye iko. Sasa mi nikasema Mungu, kama ilikuwa Mungu amesema sio huyo, sio huyo.
Habari ndio.
Yaani mlikuwa tu ni kazi. Yaani mimi nimebariki ndoa.
Ah. Kumbe.
Wasema, ona huyo fala nyenye nye bubu.
Yeye anasema kama kasi. Unaona yeye anasema kasi.
Ulimfanyia kazi.
Mdosi wachanga kukua hivyo. Unajua mimi nilisema jana vizuri. Saa zingine sisi ma content creators ukiona una mtu mwenye anatumia any kind of something that is not allowed, usiwork na yeye, wacha. Kwa sababu na akitumia kuwa na evidence,
Kwa karatasi.
mimi niko nayo.
Good.
Yeah.
Unajua mimi niliona hiyo statement. Sijui hata niliona hiyo statement wapi. Ilitumwa kwa group.
Yeah, iko kwa group
Shelton ndiye alituma
Iko kwa group, si ndio? Shelton. So ukionanga statement kama hiyo, mambo ni ngapi?
mbili.
Jambo la kwanza, which is high and most likely, replacement.
Ilishafanyika.
Amemwambia,
You have to announce.
so inafanywa under duress. Bunduki iko wapi?
Kwa kichwa.
Kwa kichwa,
Amewekewa bunduki baridi, saa ingine kuku kwa nini huku kwa mchezo.
kwa nyuma.
Amewekewa bunduki baridi, anaambiwa utatangaza msimamo ama.
Tutangaze.
Sasa akasema niwe niko naye, anasema hapana, uko na ule jamaa wa madaipa ule. Hapana, wacha ukitangaza watu wajue.
Tuko sawa.
Lakini wasichana wakuwa watu wazuri mdosi.
So hiyo ndo number one. Number two ni hiyo part ingine unasema emotions zao zinakuanga hivi. Anakupenda leo kisha anakuchukia, anakupenda kisha anakuchukia. Msichana anakuambia don't call me, don't you ever, don't you ever call me. Hapo sasa anakuambia mazee mpigie. I don't want to ever see you again.
Around my compound.
Iko ana compound, ana compound.
At my door. Oh, to.
Mimi ana compound, niko rooftop yote ni yangu.
Tuongee juu yako, huyu jamaa ako
Sio upande.
Oh.
aje huyu?
Mdosi, venye huyu ana insinuate ni mimi.
Hapana. Upande.
Tunaongea general, we are not talking ever about mama mboga, we are talking about women. Nasema dem akwambianga don't ever talk to me, I don't want to ever
Oh.
Nisikuone.
see you, vitu kama hizo. Unaona kama ile dem amesema mbele yako anakuambia Analia nini? Mushike umukisi.
Mwah! Unaipeleka mahali inafaa.
Si Dappa ati analia pia unalia. Ako hapo pia uko
Lia
Mlie wote.
Ah ah. Kilia unamvuta hivi close hivi. Na alafu naambia baby I'm sorry.
Atanyamaza.
You are the one.
Karibu nifanye siku moja nilipigwa kofi.
Ah, inategemea. Somanga rada.
Uendange tu hivi
So uendagi tu nywe.
Mdosi hawa watu hapana. Unajua mimi by the way nilishika siku moja. Mahali shida zote zilianzia, sasa nikwambie kama mzazi. Shida mambo ilikuwa nywe vizuri tu kabisa. Sasa tungekuwa na familia. Sasa uko nasikia oh, congratulations.
Kwani
We have seen the glory of God.
Newborn nini nini. Sasa shida ikatokea somewhere.
Meli ilitoboka?
Kasema meli ilitoboka.
Aya.
Tumeenda mahali tu.
Meli ilitoboka, meli ilitobolewa.
Oh, ilitobolewa.
Gunia ya unga ilikatwa.
Hey.
Mumeenda mahali?
Tulienda mahali tu kasi tu. Sasa mimi nikasema, acha mimi niangalie kwa hii simu leo.
Salale.
Welcome.
Makosha.
Anisame, ataona lakini anisame.
Makosha.
Mdosi mtu amesoviwa Bluetooth connector BT.
Si wewe.
Sio mimi. Huyu sasa sio mimi. Sasa mwingine.
The Bluetooth device is ready to pair.
Has connect.
Nimeangalia tu hizi majina zingine, no QR code normal sipati.
Lakini hii
Sasa kaua tu ndio kalinileta hapo tu nikaona hapa. Akasema okay, no, ni sawa. Hapo sasa ndio maneno ilianza kuharibikia, mahusiano yakaanza kuyumba yumba mpaka sasa
nywele mbili akaingilia
imemwagika, lakini only the best mahali ameenda.
kabisa. Tutafute pesa.
Nimeheshimu maamuzi yake.
Unataka hug?
Tutafute pesa.
Unataka hug?
Tumuitie mtu wa mahaka.
Stay strong, stay strong. Sisi wanaume tunasema yeah.
Yani
Iza jo
Wewe ni
ni mamba.
mamba.
huwezi fanya nini?
Siwezi lia.
Napanguzia tu ndani ya roho.
Bro, but kama ulivuruta hiyo, wewe ni mnoma.
Kuvuruta nini mdosi tena?
Ni hatari.
Okay, in English it means if you pulled that. Sasa kwa loosely translate, kama ulivuruta hiyo, utavuruta tu ingine.
Unajua sasa wanasemanga you don't brag. And ililetwa na Mungu. Hata unajua ilileta na Mungu. Na Mungu mwenye alileta hiyo ataleta ingine.
Utaleta ingine. Utaleta Lady J. Bari ya Lady J by the way. Pia uliwachwa huko.
Mdosi unanipiganga bullet kwa kamera.
Na mi paite
Ai.
Wewe na nyama sanga.
hapana, wacha ni wewe unapenda kusema saa wengine.
Kwanza anakuanga na video.
Ni vile hata sikurekodi hata mimi.
Alafu Davido. Davido, why are we having the blank ninis? What's happening? Yeah? Because inapotea inarudi, inapotea hizo ma blank spaces. Let's sort it before you start the show tafadhali. Haya. Ehe.
Tukiwa Busia, na relax.
Omwami.
Yaani jamaa ameoa ako na bibi na watoto.
Thank you. That is my point.
Hey! For real?
My point. That is what he told me after. Na unajua Mluya akishashiba atakwambia ukweli.
Unajua omwami wewe, omwami usiseme kitu, omwami.
Sisi baada ya kukula nyama ya poko, yeye alisema.
Omwami.
No, you told me.
Omwami niko na receipt.
Si wewe uliniambia aje? Tena risiti ya nini tena?
Haya, wewe sema.
Yaani umeoanga Busia.
Akaniambia mimi unajua mimi ni mjanja.
Lakini Waluya wanakuanga very slippery, eh?
Sana tena.
Waluya na Wajaka, unapataka tu mtu ako hapa Nairobi na ako na bibi na watoto. Kwanza kuna estate hapa inaitwa Fedha.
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 Ni Nyayo.
Opposite pipeline hii.
Hapo Nyayo Fedha hapo. Kuyo Nyayo. Hapo ndani.
Ni mbaya.
Hapo Wajaka. Mzee ako na nyumba ngapi?
Tano. Tano.
Unajua hapo tunyumba ni cheap.
Get B.
Si about cheap. Si about cheap. Ni court, ziko court. So unapata court A ako na bibi na watoto. Court D bibi na watoto. Court ingine, so anatoka na kinyasa kumbe anaenda kwa ile nyumba ingine. Anatulia, anatulia, anatoka na kinyasa anaenda ile nyumba ingine. So wanaume tu hapo wanapiga patrol hivi.
Rotation.
Masword zile zimechapana hivi hapo Nyayo. Hii Nyayo hii.
Ni hatari.
Katiang katiang.
Nikaa Khalwale. Napika tu raoni.
Unajua Original. Unajua kuna Waluya, kuna Muluya, kuna Waluya, alafu sasa kuna Uluya.
Oh.
Sasa Muluya kamili si ati inasemekana. Kama mimi natangasanga msimamo wangu.
Okay.
Mimi ndio nitakuwa na bibi watatu. Hiyo ni kitu tu ya kawaida.
Ah. Okay.
Mmoja akuwe majuu.
Hey, hiyo at least umeupgrade Waluya.
Mmoja akuwe majuu na anishinde umri.
Okay.
Na tena akuwe working class.
Ah.
Okay.
Sasa sikusoma mimi. Tunapelekana wapi na hujasoma?
Okay.
Okay.
Mwingine nakaa tu naye ndogo ndogo ya nyumba hii.
Hata sikuwe working class.
No, huyo sasa kidogo ni mshinde kidogo.
Hiyo ni kitoweo ya nini?
Sio kitoweo, mama wa nyumba.
Ya boma. Oh.
Oh.
Mama wa nyumba.
Okay.
Alafu sasa wa nje
Ule wa majuni shosho wa nyumba.
hapana.
Shosho ama juu.
Eh.
Huyo sasa ananilinda kama mtoto wake.
Eh.
Sasa nisi misbehave.
Hey.
Okay.
Alafu sasa huku nje ni kuchovya tu asali.
Ah.
Kuchovya tu asali sasa.
Sasa huyo ndio watatu wa kuchovya.
Watatu. Hawapiti hapo, hawapiti hapo.
Hey.
Na Omwami kwanza umekosa.
Aje tena.
Omwami, ngoja episode yenye inakuja. Mimi nakuja na evidence.
Nimekosa tena.
Ngoja uone.
Mimi.
Umeniwekea tu nilioa nyumbani, si ndio?
Wewe ndio uliniambia uko na ukaniambia uko na bibi anafanya kazi.
Mimi nilisema nani evidence. Let evidence.
Wewe uliniambia tu uko na bibi. Sasa nitasema le evidence na nilitoka kwa mdomo yako. Mimi ushaisikia nikisema kitu ulisema.
Haya, Mudosi, next. Asiruke. Supe uliongea hapa na video call ule akinyonyesha.
Nani? Si bosi alikuwa aliona. Huyo ndio baby mama. Baby, you saw the baby mama.
Uliona akiongea na mtu akinyonyesha?
No, bosi. Wewe.
Okay, mimi niliona tu chakula ya mtoto.
Toto exactly.
Yeah, by the way, wewe unapanga kuwa na bibi watatu?
Huyo ni baby mama.
Wewe? Mmoja.
Moja ya.
Korir? Wewe? Mmesikia video ya Atwoli?
Nimesikia. Ni mbaya.
Mimi napanga kuwa na bibi wangapi?
Kaunti ngapi?
Mbona unahesabia chini mdosi?
One.
Counties, county.
Inter.
Oh, inter county.
Nataka nikuwe na bibi Mkisii,
Pressure.
nikuwe na bibi Mluya,
Democrat.
nikuwe na bibi Msapere,
Biashara.
nikuwe na bibi Mturgen.
Wanafanyanga nini?
Mturkana huko nini?
Mukuria.
Nikuwe na bibi huyo tayari.
Wewe utachukua yako na jina ama yeye?
We Kuria ni Kuria. Nikuwe na bibi Mujaka. Wa kunipatia pressure kidogo. Unajua lazima mtu akuwe na kukimbiza na ana set
Na kuset standard.
Unaenda unakimbizwa.
standard level nini nini, anaweka wengine in charge.
Na pia ako na nyuma mzuri ya
Yeah, unajua Kisii, Kisii, Kisii,
Kisii.
Kisii.
Kisii, Kisii, Kisii,
Kisii pia
Na kelele Kisii.
Kisii, Kisii.
Sawa.
Yeah, Mjaluo ni nini, alafu na kumaintain kuambia wengine mzee hawezi vaa hiyo maneno nimeona
Standard pressure.
Hivi
muna.
Muna color grade muse
Hivi
Alafu ule msapere ni kwambia pesa ya mzee tuna invest hapa.
Hapa.
Ule Mluya ni kumake sure mzee amependa kukula hivi,
Ameshiba.
na ako sawa kumpea.
mtu asijaribu kupatia mzee chai kama hajakunywa uji. Sasa unajua kitu cha saa 10 kuna uji na njugu. After uji na njugu, after 1 hour kuna kachai na mapuoni.
Na ni mwenyewe anaendea soko.
Si of course. Alafu ndio sasa sapa sasa. Alafu sasa.
Mkamba ni wa kukuonjesha onjesha.